Hakuna namna wanavyoweza kufikiwa ila kwa kutumia ndege aina ya helikopta. Vijiji vya Majengo wa Sakone na Waldena vimezingirwa na mafuriko, wenyeji wasiweze kuondoka makwao, wanavyoarifu hapa.
Mvua kila siku, mafuriko yamezidi, barabara zimeharibika, barabara zimeharibika zote, gari hakuna kwenda Boji wala kwenda Masalani. Kwa hiyo sisi tunapata shida kwa sababu ya barabara.
Haya mafuriko yalipokuja pia yalituongezea udhaifu wa afya. Huo udhaifu wa afya umeleta magonjwa ya kujikuna. Watu wengi sana upande huu tuna shida ya kujikuna na kuharahara kidogo. Kuharahara pia kuko kutapika.
Kufikiwa kwa serikali na kuwasilishwa kwa vyakula na baadhi ya mahitaji mengine muhimu zikiwemo dawa za malaria hii leo ikawa ni afueni kubwa kwao.
Kina mama wakitaka ikifika kujifungua, usafiri ni shida kwa sababu zahanati haina madawa, barabara haipitiki, sasa ni shida.
Kamishna wa kaunti ya Tana River anasema daraja lililokuwa likiunganisha vijiji hivi na soko lililoko karibu liliporomoka miezi miwili iliyopita kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo.
Waziri, hawa ni kati ya wale watu wachache ama watu kadhaa katika kaunti hii ambao wameathirika na mafuriko. Hawa wamefungiwa pande hii ya ng'ambo hii na mto Tana.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa aidha aliwahakikishia wenyeji kuwa serikali inafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba wamerejelea maisha yao ya kawaida.
Kwa hapa kama serikali kuu kuungana na serikali ya kaunti, tuone vile tutasaidiana ili tusuluhishe shida hizi. La muhimu sana ni kwamba ingawa tumekuja na chakula, ni kuwasaidia kwa muda huu tu, sababu tumeelezwa hii barabara imekatika na magari hayajaingia hapa kwenu.
Serikali inashirikiana na Umoja wa Mataifa kutoa misaada hiyo kwa waathiriwa. Gordon Odhiambo, K24, saa 1.